Hapa hapa katika gazeti la Wamachinga, sauti ya wanyonge, habari nyingine imeandikwa Wasira atahadharisha choko choko kupitia mitandao. Kumekuwa kuna choko choko fulani hivi. Wasira atahadharisha.
Kila ambacho amekizungumza yeye wanaenda kushindana na nani? Yaani unajua kuna kwa nini swali lipo? Kwa nini swali lipo? Yaani linakuwepo swali kwa sababu mazingira yanatengeneza swali. Umeelewa? Mazingira yanatengeneza swali. Yaani watu wanaangalia kwamba pengine wale watu ambao ni washindani wao kwenye uchaguzi huu ni wadogo kulinganisha na wao. Yaani unajua kuna munga iko hivi. Unaweza kawa unaenda kwenye riadha. Umemchukua mtoto wa darasa la pili, mnashindana kilomita 20 kukimbia. Umeelewa?
Yeah.
Mnakimbia, mnashindana kilomita 20 kukimbia.
20.
Yaani watu wanakuona kabisa kwamba wewe una uhakika wa kumzidi kwenye hizi kilomita 20. Ingekuwa labda pengine nusu kilomita, watu wange huyu darasa la pili anaweza kumchachafya mtu mzima. Sababu mtu mzima kifua chake kinaweza kikachelewa kufunguka, yeye kikafunguka haraka. Yaani yeye akakimbia haraka akamaliza pengine. Lakini ni darasa la pili kwamba anaweza kaanza haraka, atachoka, hana uwezo wa kuzistahimili zile kilomita ngapi? 20 ambazo mnyewe mnaenda kuzikimbia. Kwa hiyo watu wanaangalia, kwa sababu ni kweli ukijaribu kutazama, yani kwamba CCM anashindana na nani kwa sasa hivi, haumuoni mshindani anayemsogelea kwenye maana ya kwamba nani anayeshindana naye, lakini ya kwamba kwenye mchakato wapo watu ambao wapo. Jana mimi nilikuwa hapa, nilikuwa naangalia mgombea wa ADC alikuwepo hapa jana.
Wa urais.
Wa urais, nilipata nafasi ya kumsikiliza kwenye sehemu zote alikuwepo. Tulianza hapa soko kuu, tukaenda stand ya zamani pale, nikamsikiliza, wapo watu ambao wana compete, wako kwenye mchakato, wapo na hauwezi ukapinga, hauwezi ukafanya nini. Hicho ndio kitu ambacho kipo. Lakini kuna kitu kimoja ambacho mimi ni waombe watu wa CCM wajaribu, unajua linavyokuwepo swali au mtu yani kunapokuwa na aina fulani ya maoni aina moja, yani maoni, kwa mfano Munga umepost picha yako, kila mtu anakuambia umependeza, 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 lazima hiyo picha inakuwa ni nzuri. Umenielewa?
Yeah.
Yani ukishaona mwingine amekwambia umependeza, mwingine ameuliza we mzee ni nini hicho? Mwingine ameuliza we jamaa umekuaje? Hivi ni wewe? Hivi anza kujiuliza hiyo picha kuna kitu ambacho kinaweza kikawa kimekuwa kwenye mfumo wa kasoro ambao watu wengi wanakufahamu wewe hauko hivyo, na ndio maana imeibua maswali ambayo yanakuwa kama yana mtazamo tofauti na namna ambavyo pengine ilikuwa inakuwa. Umeelewa? So mimi kwa upande wangu, mimi naomba CCM, wakati nawaambia watu watumie vizuri mitandao ya kijamii, lakini na wao pia wajaribu kusikiliza watu wengine kupitia mitandao ya kijamii. Kwa mfano, sasa hivi kwenye kampeni ambazo zinafanyika, kampeni ambazo tunazifanya sasa hivi, mimi sizitem kama kampeni, nasema tunaenda kuwasikiliza wao, kwa sababu hakuna room ya wale, haipo hiyo nafasi ya wale watu wananchi sasa pengine kuuliza au kuhoji au kufanya chochote kwa wale watu.
88.5 Shamba FM.